Nimesafiri katika maeneo hayo.
Unaondoka peke yako au unaondoka na familia yako katika hali hii?
Katika hali ya sasa nitaondoka na familia yangu, kwa sababu kama ninaondoka katika kipindi kama hiki ni dhahiri siwezi kuacha familia yangu. Kwa hiyo ninaondoka na familia yangu na tutakwenda na hakuna maficho yoyote, tumepita taratibu zote za kawaida za safari. Kwa hiyo nataka niwaambie tu Watanzania tuko pamoja katika yote yanayoendelea. Nitaendelea kufuatilia yote yanayoendelea na nitaendelea kutoa kauli zangu popote pale nitakapokuwa.
Dr. Slaa, kuondoka kwako kama unavyosema ni kwa sababu hivyo umestaafu au ni kwa wasiwasi wa kwamba kuna vitisho? Umezungumzia swala la kutishwa labda kwa kiasi kikubwa, hilo labda inaweza kuwa mojawapo ya sababu na kufanya uamue kuondoka.
Ni kweli inaweza kuwa ni mojawapo ya sababu, kwa sababu kama unatishiwa na kama umeona hata kwenye gazeti la leo kama watu wanafika hatua ya kuandika jinsi Dr. Slaa alivyonaswa, kama unanaswa mpaka mahali unapolala, ni dhahiri kabisa kwamba utakuwa huna uhakika wa maisha yako. Huwa siogopi sana maisha yangu, huwa namwachia Mwenyezi Mungu, lakini kibinadamu ni lazima uchukue tahadhari zote zinazowezekana. Kwa hiyo tunachukua ni pamoja na kuchukua tahadhari mbalimbali.
Kwamba unaweza ukiacha kama hilo kwenye gazeti, unaweza kutaja baadhi ya vitisho vingine ambavyo umekuwa ukivipata labda tangu utangaze haya ambayo umekuwa ukiyasema?
Tido, ni kweli vitisho vipo, tumeshafuatiliwa mienendo yetu katika maeneo mbalimbali, na unapofuatiliwa mwenendo maana yake ni kwamba huna uhakika nini kitafuata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, walijua tumesafiri siku moja na viongozi wangu wa eneo fulani wakapigiwa simu kwamba wapigeni mawe huko, kwa sababu walihisi tunakwenda kuambia wananchi wa eneo lile waandamane, jambo ambalo halikuwa kweli, na wala mimi sikuwa nimesafiri, alikuwa amesafiri mke wangu. Kwa hiyo unapopata vitisho vya namna hiyo kwamba mpigo ya mawe, huwezi kujua nini kinatokea katika sura ya namna hiyo.
Katika hali hii ambayo unaizungumza, ni kweli kwamba umekuwa ukipewa ulinzi na usalama wa taifa?
Tido, usalama wa taifa sio jambo linalojificha. Nilieleza siku ile kwamba je, pale ukumbini mapolisi wangu walikuwepo? Kwa sababu mapolisi nilitoa taarifa tangu tarehe 22 ya mwezi 28 ya mwezi Julai. Tangu siku nilipopeleka barua ya kujiuzulu, nilipeleka taarifa kwamba kwa vitisho tunavyovipata ni muhimu kabisa. Na labda niseme tu mmoja aliwahi na sina sababu ya kumficha. Tundu Lissu alikuja nyumbani kwangu, nilikuwa na mtu ndani, kwa hiyo akazuiliwa kwenye geti. Baadaye akaongea tena na yule niliyemuita mshenga. Watu hawajui kwa nini mimi na hasira, kuna vitu vingi tu tunaweza kuvisema. Bishop Gwajima akapiga simu kwa Tundu Lissu. Sasa Tundu Lissu alikuwa ameweka simu yake kwenye sauti. Kwa hiyo ilipopigwa nilikuwa nasikia kila kitu. Anamwambia Tundu Lissu, nina uwezo wa kuingiza kukuingiza ndani ya nyumba hiyo. Sasa kama mchungaji wa kanisa ana uwezo wa kuingiza mpaka ndani ya nyumba yangu, naona alikanusha ile nyingine, na hii nataka akanushe tena, alafu na Lissu kama ni mnyofu nione na yeye akanushe kama sio kweli.
Kwa hiyo ulihama nyumbani kwako kwa muda.
Ni kweli, ndio maana nilieleza tangu siku ya kwanza nilipoulizwa kwamba niko Serena, mimi sikuficha kwamba niko Serena. Lakini sioni cha ajabu kwa sababu mbona watu hawajiulizi 2010 nilipogombea urais pia nililala Serena. Kwa nini leo inakuwa ni jambo la ajabu? Nadhani watu wanafanya vituko kwa ushabiki, hawafanyi utafiti, hawajiulizi kuna kitu gani wanakwenda. Hiki si mara yangu ya kwanza. Kati nagombea urais nililala Serena na mimi pia.
Watu wakisikia habari hizi watasema unatoroka nchi baada ya kupasuka. Sasa unaona heri ukimbie nchi uache katika hali hivi ilivyo.
Tido, ningekuwa mtu wa kutoroka ningeondoka kimya kimya, ningepanda kwenye ndege mkaendelea huko nyuma na mawazo yenu. Nimeamua kuja niyaseme yale ambayo yalitakiwa kusemwa. Unakumbuka mara ya mwisho nilizungumza na nimezungumza pia na chombo chako juzi, nilikuwa pia kwenye chombo kingine cha Star TV. Leo niliona niage rasmi, niwaambie Watanzania na wajue kwamba ninakwenda na ninarudi. Mtu ambaye anatoroka harudi nchini. Nataka wajue kwamba nitarudi. Kwa hiyo kama kuna hoja zozote zitajibiwa, Zitajibiwa tu kwa sababu ninarudi. Hapa ni kwetu, sina mahali pengine pa kuzikwa, hapa ndio nitazikwa mimi na familia yangu.
Utarudi wakati wa kupiga kura, utakuwepo hapa nchini au inategemea na hali itakavyokuwa?
Itategemea na hali itakavyokuwa, lakini kimsingi mimi nina kadi ya mpiga kura. Mimi ni kati ya watu walioandikishwa mwanzo mwanzo kupiga kura.
Nani analipia gharama zako hizi? Swala la gharama, Dr. Slaa, ni swala ambalo limezungumzwa sana. Sasa unapiga hatua nyingine tena ya kwenda nje, kwenda kuishi huko na familia yako. Nani atakugharimia hasa?
Tido, huwezi kuwa kwenye siasa kwa miaka aliyokaa Dr. Slaa usiwe na marafiki. Na kama nilivyosema, hivi leo wanauliza gharama za Dr. Slaa. Kama Dr. Slaa aliweza kwenda 2013 Marekani kwa mwezi mzima, akatembea majimbo 13, zile states 13. Nikapewa na katika majimbo mengine state reception. Jimbo la Alabama lilinipa state reception. Na kwa taarifa yako, matokeo ya ziara ile sasa yanaonekana. Nadhani tarehe 21 au 22 wale wanakuja kuwatembelea wafanyabiashara wa Tanzania ili waanze sasa kufanya majadiliano. State ya Alabama ni state moja ambayo ni tajiri, imekuwa industrial, na katika mazungumzo na wale tuliokutana nao wakataka mahusiano kati ya state ya Alabama na Tanzania. Nikawa connect na wanakutana tarehe 22 viongozi wa juu.
Ni sawa kwamba wakati ule ulikuwa kwenye kazi inaeleweka huenda lakini sasa hivi ni mtu binafsi kama unavyosema umejitoa kwenye siasa. Sasa ni nani hasa hasa ambaye kwa kweli anaweza kuwa yuko nyuma ya gharama zako nyingi hizi, na wakati huu ambapo watu wana wasiwasi kwamba labda kuna watu ambao ndio wafadhili wako?
Nani amesema marafiki wanakuwepo tu wakati ukiwa ofisini? Ukifanya kazi njema urafiki wako utakuwepo mpaka kudumu, na wanaotambua mchango wako wataendelea kukuthamini. Nina watu leo hii wananiambia, Dr. Slaa, tuambie tunaandaa apartment ya kufikia. Kuna watu leo wananiambia, Dr. Slaa, tuambie una usafiri, tutakupa usafiri. Dr. Slaa, tutakuwekea mambo yote ya chakula. Ndio maana siku nilipokuwa nazungumza, nafikiri na chombo kimoja, nilisema hivi nikikosa mimi sina kazi, kwa sababu eti ananiambia kwamba sasa leo sio katibu mkuu, utakula nini? Hivi nikija kwako Tido utaninyima hata muhogo ambao naona umeusema wenzangu. Kwa hiyo nadhani maisha hayakomi kwa kuwa mahali fulani, lakini yako mambo mengi. Mimi nikifika mahali nitaangalia pia, naweza kwenda nikanoa akili yangu, nitaingia kwenye chuo kimoja, nitafanya kozi ya wiki moja, kozi ya wiki mbili, niweze ku refresh. Kuna kitu katika wasomi wanaita sabbatical. Mimi sijawahi kufanya sabbatical kwa muda mrefu sana. Sasa ukizungumza sabbatical, maana yake unazungumza kwamba na sponsorship itapatikana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Watanzania labda hawavijui, lakini wanaweka nadharia yao mbele.
Ingawaje usemi wazi, lakini kwa mtiririko huu uliosema hivi sasa Dr. Slaa inaonyesha kama ni mtu ambaye ndio utarejea nyumbani, lakini utakwenda kwa muda.
Nitakwenda, nitasoma kwa muda wa wiki mbili tatu, nitarefresh mambo yangu mbalimbali. Nitasoma labda lugha mbalimbali ambazo sasa naelekea kwenda kuzisahau kwa sababu ni muda mrefu. Nitaangalia mambo ya sheria, kuna mambo mapya yameshatokea. Haya yote ni makandokando ambayo ninapaswa kuyazingatia. Lakini nikifika kule pia nitaangalia ni kitu gani hasa ambacho ni mahitaji.
Bado niko pale pale, si swala la kwamba sasa unakimbia nchini, watu wakasema sasa Dr. Slaa hata anataka labda kwenda kutafuta ukimbizi mahali fulani kwa sababu ya wasiwasi ambao wanaofikiria ni wa kisiasa.
Tido, hutazuia watu kusema. Kama rafiki yangu mkubwa sana Kubenea, ambaye sasa anasema anataka kuzunguka mikoa mbalimbali, alifika mahali anasema Dr. Slaa yuko Serengeti. Sasa mimi nafikiri Dr. Slaa si mtu wa kwenda kusema uongo wa namna hiyo. Wananchi wa Karatu kwa mfano, katika ile swala la Kubenea, ndio wanaojua kama Dr. Slaa alikuwa Serengeti au alikuwa wapi, kwa sababu kila nikifika Karatu wanajua nalala wapi. Sasa haya yote ya kusemwa mimi siaogopi, kwa sababu yatasemwa tu. Yako mengi sana yamesemwa, kama picha za namna hizi zinapigwa, watu wanajua hapa hapakuwa na siri, lakini wanaenda kuhangaika kupiga picha, yatasemwa. Kama nimesema leo asubuhi naletewa taarifa kwamba bwana, pole sana, tumeambiwa umekufa, mbona tunakusikia kwenye actually umesikia kwenye taarifa yako.
Sasa kama nimekufa alafu naongeaje kwenye chombo? Kuna watu wengine hawajui kwamba kuna programs recorded, wanafikiri wakati taarifa yako inatoka wanafikiri nilikuwa studio asubuhi ile. Sasa Dr. Slaa tunakusikia, tumeambiwa umekufa. Kwa hiyo watu huwezi kuwazuia kuzungumza, na mimi si nia yangu kutaka kuwazungumza, lakini nilitaka wajue sijatoroka, ninaondoka. Na ninaisema hivi, kama ni wa kutoroka basi wanapaswa kujua kwamba mtu wa kutoroka kuna taratibu za kutoroka, na mtu anayeondoka kwa taratibu za kawaida kuna taratibu za kuondoka. Mimi nafikiri haya ndio mambo muhimu ya kuongea.
Umekuwa ukikutana na watu na hasa ambao wamekuwa kusaidia. Magazeti yanaandika kwamba umekuwa na vikundi hasa vya, kwa mfano ulikutana na Bwana Mwakyembe ili kukupatia data ili uweze kumchafua Lowassa. Sasa ni kundi hili la watu hao ndio ambao hatimaye wanakufadhili sasa baada ya kuona umefanya kazi ambayo labda umetakiwa kuifanya.
Tido, makundi yapo. Hata mimi niliposema hapa nisema nchi imegawanyika vikundi viwili. Siwezi kuzuia watu kufikiri nani anafadhili, lakini niseme hivi, mimi mapambano niliyaanza mwaka 2007. Wakati ule nani alinifadhili? Nilifadhiliwa na nani? Natoka Dodoma na kuja Dar es Salaam nafanya utafiti, waulize kama kuna hela ya chama ilitumika. Wakati tunafanya kazi ya kusimamia na ijulikane Dr. Slaa katika dhamira yake, na nilieleza jana msingi, nimetimiza wajibu wangu kwa Mwenyezi Mungu wangu, nimetimiza wajibu wangu kwa dhamira yangu, nimetimiza wajibu wangu kwa taifa langu katika kufunua ukweli kuhusiana na mambo ya ufisadi. Na nikaeleza kwamba watu wanafikiri ni swala la Richmond tu, na siku ile nilieleza yako mengi. Mimi si mtuhumu Lowassa kwa swala la Richmond tu, lakini nimelituhumu hilo kwa sababu Richmond matokeo yake mpaka leo yanaibana Tanzania. Nikaeleza kwamba kwa hukumu ya mahakama iliyoko, sina zile figures tangible sasa hivi hapa, lakini kama nakumbuka tulitakiwa na mahakama kuilipa kampuni ya Dowans, mtoto wa Richmond. Kampuni ya Dowans ambayo ni mtoto wa Richmond. Richmond ya mwaka 97, ya mwaka 2007. Lakini tunatakiwa tulipe leo dola za Marekani milioni 65 kama sikosei, 62 mpaka 65. Na kwa hela ya Tanzania ni takriban bilioni 93 leo.
Lakini Dr. Slaa, watu wanakusikiliza wanasema kwa nini wewe unamshambulia mtu mmoja badala ya kushambulia mfumo ambao umepeleka taifa hili huko tuliko?
Hapo ndio makosa na hapo ndio mahali ambapo watu hawaelewi maana ya uchaguzi. Unapomshambulia rais ni kwa sababu Watanzania wana haki ya kujua kila kitu juu ya mgombea urais wao, kwa sababu huyu ndiye atakayetubeba. Rais akiwa fisadi, usitegemee kwamba nchi itapona. Rais akiwa mwizi, usitegemee nchi itapona. Na sasa nitakupa labda kidogo zaidi.
Lakini tunapokuwa katika mfumo wa vyama na utawala ambao unaeleweka, ni mtu anaangalia swala zima la mfumo.
Ndio.
Na labda nikuulize, wewe umekuwa upande wa upinzani zaidi, katika watu ambao unawafahamu na wamekuwa katika mfumo huu, ni nani unaweza kusema huyu ni msafi kuliko mwingine?
Swala hapa sio nani ni msafi kuliko mwingine. Swala ni unakuwa na mizani. Ukienda dukani kununua sukari, unachukua pesa yako, unamuuliza mwenye duka utanipa kilo 2, anachukua mawe yale ya kipimo yale ya mizani, anaweka mawe ya kiasi cha hela yako upande mmoja, anachukua sukari upande wa pili. Kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni kipimo. Kipi ni kikubwa kuliko kingine? Wizi upi au usafi upi wa mtu ni nafuu kuliko mwingine? Nilitumia kauli ya kifalsafa juzi nikasema, unapokabiliwa na mambo mawili mabovu unaangalia the lesser evil. Kwa hiyo unachukua the lesser evil. Kile cha juu madhara yake ni makubwa zaidi, kile chenye pungufu ya madhaifu madhara yake kwa taifa ni kidogo.
Ndio leo unapozungumzia ufisadi ukaenda chini, unaweza kuzungumzia swala zima la hata kula rushwa kwa traffic, kwa mapolisi, kwa nani, ni mfumo mzima.
Tido, nilieleza kwamba serikali ya CCM akiwemo Kikwete ndiyo iliyomlea Lowassa pamoja na mfumo wote uliokuwepo. Nilisema hivi. Kwa hiyo sikuwalalia upande wote. Nilisema Rais Kikwete, na kama unakumbuka Mnyika bungeni alisema Kikwete ni dhaifu. Kwa hiyo hilo halina utata. Lakini sasa hivi hatumzungumzii Kikwete. Kikwete anaondoka, ameshaagwa. Tunapoteza muda kumzungumzia mtu ambaye kesho hayuko. Tunazungumzia mtu ambaye tutakuwa naye kama rais wetu kwa miaka 5 ijayo.
Watu wengi wangefurahi sana kama ungekuja ukaja na orodha na wengine ya wale ambao wanahusika kuliko hicho. Kwa kweli Watanzania wanaonekana kwamba ni hiyo hali ambayo kidogo inaonekana inakufanya mpaka labda hatimaye uamue kuondoka nchini.
Tido, mimi sijawahi kupata kigugumizi kuwataja mafisadi. Nimetaja Gurumo aliyekuwa ndani ya ofisi ya Ikulu kwenye mikutano ya hadhara. Sijakamatwa, sijaulizwa, sijahojiwa. Nilipewa na nani? Nilifanya utafiti. Lakini leo
Wanasiasa ambao ndio wanaongoza nchi hii ndio tunataka utuletee data zao kama hivi zilivyo, kwa sababu bado na wao wanagombania. Ukimwondoa labda rais unasema, lakini idadi kubwa ya hawa ambao sasa hivi wanakupa hizi karatasi wapo wanagombania nafasi, wanataka kuingia serikalini.
nazungumzia haya kwa sababu impact yake kwa taifa leo hawa ni kubwa kuliko impact ya wale wengine. Wale wengine tutaendelea kuwapigia kelele. Wale wengine tutaendelea kuwataka wachukuliwe hatua. Na kama nilivyosema siku zote, na nafurahi Gurumo limepiga kelele, ameondolewa. Kwa hiyo tumekwenda kuwataja watu na hatukumumunya maneno kutaja majina pale ambapo tulikuwa na ushahidi. Kitu ambacho sikifanyi ni kumsingizia mtu. Sasa kama nimepata kwenye utafiti wangu haya, kama ambavyo miaka 9 iliyopita nimefanya utafiti nikaweka roho yangu rehani pale Mwembe Yanga. Leo kitu gani kinanifanya au kunizuia kutumia takwimu za serikali? Ni wapi mahali pengine kuna takwimu?
Lakini sasa ndio unaondoka nchini sasa hivi Dokta.
Lakini leo tuko kwenye kampeni. Akienda mahakamani mimi nitaitwa. Kwani uraia wangu umeondoka? Mimi Mtanzania. Familia yangu tumesafiri, lakini nyumba yetu iko hapa. Na kama nilivyosema, bahati mbaya inapaswa kulindwa na polisi kwa sababu ya vitisho vilivyotokea. Na nilitaja hata siku ile. Kwa hiyo haya tunayosema si kwa sababu tunaondoka. Tunasema kwa sababu tuna ushahidi. Na ninaisema sasa kwa sababu nataka Watanzania wafunguke akili, wafumuke macho na masikio, wawe na ujasiri wa kuhoji, wasiende tu na shamra shamra kwenye majukwaa wakashangilia wakasahau kwamba mtu atakayetuvusha ni lazima awe amepitia kwenye tanuru. Na ukitaka kuimarisha chuma, ukitengeneza mkuki, kama umewahi kwenda kwa wale wanaotengeneza mikuki, hata wale loko, wanaweka kwenye moto mkali sana, wanapitisha kama ni springi ya gari inamenywa menywa, inatengenezwa, wanatengeneza kisu, mkuki wanavyotaka. Sasa wakati wa kutengeneza rais ni huu.
Nakutakia kila laheri unakokwenda na safari njema Dr. Slaa.
Mungu akubariki Tido, na kushukuru sana, wala nitakaporejea usiogope kunitafuta, kwa sababu tutaendelea kulitetea na kupigania taifa hili.
Asante.